Nakwambia mazoezi ambayo na uhakika ukiyafanya vizuri lazima utapata matokeo mazuri. Trust me. Hello beautiful ladies. Video ya siku ya leo nitaelezea namna gani unaweza kutengeneza shape yako. Ni vizuri kufahamu vitu vya msingi unapokuwa unafanya kitu chochote. Leo naomba uchukue notebook na kalamu kabla hujaanza kuangalia video hii, kwa sababu nahofia nitakupa information nyingi sana, sina uhakika kama utavikumbuka vitu hivi vyote kwa pamoja. Na kama unahitaji zaidi video za aina hii, hakikisha una like video. Ikiwa na like nyingi, nitajua nahitaji zaidi video za aina hii na nitatengeneza video hizi kwa wingi. Okay guys, kwanza kabisa huwa napenda kumfanya mtu aelewe unafanya kitu gani, kwa nini unafanya hiko kitu, na yani vitu gani ambavyo huwa vinatokea mpaka mtu anafanya mazoezi makalio yanaongezeka. Ya, usije ukakutana na mtu anakuambia upake bamia, ukapaka bamia ukategemea makalio kuongezeka. Ni vizuri kujua sayansi kidogo. Kwa ufupi tu, inakuwaje mazoezi yanaongeza makalio na mazoezi gani ambayo yanalenga hasa makalio, mtu akiyafanya kweli makalio yanaongezeka. Ukiangalia makalio kwa haraka haraka unaweza ukahisi kwamba ni kitu kimoja tu kipo kimekaa sehemu moja, lakini kiuhalisia kuna misuli mitatu ambayo inajenga makalio. Kuna msuli unajulikana kama gluteus maximus, kuna msuli unajulikana kama gluteus minimus na kuna gluteus medius. Hii misuli mitatu yote kwa pamoja ndio inatengeneza nini? Shape ya makalio. Ndio maana hata utakapotaka kujenga makalio yako yawe ya duara mazuri makubwa, inawezekana kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya hii misuli. Na gluteus maximus ndio msuli mkubwa zaidi ambao ukiufanyia mazoezi na ukafanya mazoezi ambayo yanalenga huu msuli, basi nini, makalio yako yanakuwa kwa urahisi zaidi. Na kwa mtu ambaye hafanyi mazoezi ana makalio makubwa, ina maana yeye sio kwamba ana misuli mikubwa, hapana, ana seli nyingi za mafuta katika maeneo hayo, na hii ni genetics. Genetics zake zinaruhusu hata anavyoongezeka uzito, unakuta uzito kwa asilimia kubwa unaenda kwenye nini? Kwenye makalio. Lakini kuna watu wengine kama akina mimi hapa, nikitaka kuongezeka uzito bila kufanyia mazoezi, hauwezi ukaenda kwenye makalio, utakuja tumboni na sehemu zingine. Kwa hiyo tunatofautiana, hizi ni tofauti ambazo kila mtu anazo. Okay, basi kama tayari tunajua kwenye makalio kuna misuli. Hii misuli inakuwa kama ambavyo misuli mingine ambavyo ikifanyiwa mazoezi hukua. Ni misuli mikubwa ambayo inatumika hata unapokuwa unafanya movement. Kwa kuwa tayari nimeshasema ni misuli, basi misuli hii ukiifanyia mazoezi inafanya nini? Inakuwa. Mazoezi ambayo yana target, yanalenga hii misuli ya kwenye makalio yapo mengi. Kuna mazoezi ambayo utahitajika kutumia uzito gym, yani utumie uzito kufanya mazoezi, sana sana gym au kama una vifaa vya mazoezi nyumbani ni sawa, lakini pia unaweza ukafanya bila kutumia vifaa. Mazoezi bila kutumia vifaa unaweza ukafanya sehemu yoyote. Nikianza na mazoezi ya gym. Kuna mazoezi ambayo yana target misuli mingi, tunaita compound exercise. Na kuna mazoezi ambayo ukiyafanya yanalenga msuli mmoja mmoja, tunaita isolation exercise, yani yana isolate misuli. Kama unataka kufanya kalio, ina maana kwa kiasi kikubwa zoezi hilo linaenda kulenga nini? Kalio. Haya mazoezi ambayo ni ya isolation, ambayo yanabagua msuli, ni mazoezi ambayo yatakusaidia kukuza msuli husika kwa haraka zaidi. Haimaanishi kwamba hizi mazoezi ambayo yanaunganisha misuli mingi usiyafanye, utayafanya, lakini yale ya isolation lazima pia uyafanye. Mazoezi ambayo ni ya compound, yani yanajumuisha misuli zaidi ya moja na pia yanaenda kulenga na kwenye makalio, moja wapo ni squat. Sawa, squat unaweza kuifanya ukiwa unatumia uzito au unaweza kuifanya bila kutumia uzito. Zoezi la kwanza ni squat. Unapofanya zoezi la squat utalenga misuli karibia ya mwili mzima, lakini utalenga pia na misuli ya kwenye makalio, sawa eh? Na misuli ya kwenye nini? Kwenye hips, kwa kufanya tu squat. Kuna zoezi linajulikana kama deadlift. Hili ni zoezi ambalo linalenga mguu wa nyuma, tunaita hamstring, Lakini pia kwa wakati huo huo linalenga misuli ya kwenye makalio, lakini linalenga misuli mingi zaidi, ndio maana inaitwa nini? Compound. Zoezi lingine ni walking lunges. Hili ni zoezi ambalo likifanyika vizuri litasaidia kukuza makalio, japokuwa kwa kiasi fulani linahusisha na misuli ya kwenye paja, lakini unapofanya mgongo wako ukiwa umenyooka, lakini umeinama mbele kidogo, umetengeneza engo fulani hivi, unapeleka tension kubwa zaidi kwenye kalio. Haya mazoezi ambayo nakutajia ni kwamba ukiamua kuconcentrate na haya mazoezi peke yake, makalio yako yatakuwa kwa haraka zaidi. Kuna zoezi lingine ni donkey kick. Guys, sijui ni kiasi gani nilisisitize au ni emphasize kwenye hili zoezi. Nataka tu nikujulishe hili zoezi linakuza makalio kwa kiasi kikubwa sana. Unaweza ukatumia resistance band, unaweza ukatumia dumbbell, au unaweza ukafanya bila kutumia kitu chochote, na likalenga makalio, na linalenga msuli mkubwa kabisa kwenye kalio, gluteus maximus. Sawa mpenzi. Pia kuna zoezi linajulikana kama fire hydrant. Fire hydrant pia unaweza ukafanya kwa kutumia resistance band au unaweza ukafanya kwa kutumia dumbbell. Ni zoezi ambalo litalenga msuli wa kwenye hips. Okay. Zoezi lingine ni hip thrust. Hip thrust ni zoezi linalolenga kalio lote, kalio la juu, la chini, la katikati, kwa pamoja yote yanafanya nini? Yanalengwa na hili zoezi la hip thrust. Ni zoezi ambalo katika mazoezi yako ya kukuza makalio hutakiwi kuliacha kama unahitaji kuona matokeo ya haraka. Kuna nini? Kuna kickback. Unaweza kufanya kickback kwa kutumia cable machine au unaweza kufanya kickback kwa kutumia body weight, yani bila kutumia kitu chochote zaidi ya uzito wa mwili wako. Na ukiwa unafanya mazoezi, kitu unachotakiwa kufanya, akili yako iwe ina concentrate kwenye msuli ambao unafanyia mazoezi. Hii tunaita mind muscle connection. Bila shaka upo na notebook, unaandika majina ya haya mazoezi. Kama hujui kufanya zoezi unaweza hata ukagoogle. Mimi nataka tu ujue ni mazoezi gani ambayo yanafanya makalio yako yakue kwa haraka. Na mazoezi mengine yote, aina zote za squat zipo nyingi, lakini nimekutajia mazoezi ambayo ni ya lazima na ni ya muhimu na ni yanafanya kazi kwa haraka zaidi kama unahitaji kupata matokeo mazuri. Natumaini una notebook, unaandika haya mazoezi, sawa? Well, tuingie upande wa chakula. Hauwezi ukakuza makalio yako kama hauli chakula. Hayawezi kukua, never. Unatakiwa ule chakula sana kwa kiasi kikubwa ili uweze kuongezeka. Vyakula sio ili mradi kula. Kula vyakula vyenye protini nyingi guys. Yaani sijui nikuelezee kwa namna gani. Usiogope kuongezeka. Utaongezeka ndio na mafuta sehemu zingine kidogo, lakini kama unafanya mazoezi vizuri wala sio tishio. Nakumbuka mimi nilikuwa naogopa sana kula, huwezi amini, nilikuwa naogopa kula, lakini baadaye nilivyoweza kushinda hofu ya kuogopa kula, makalio yangu yalianza kukua kwa haraka. Mpaka sasa hizi sitaki tena kuongezeka. Usiogope kula. Kula vyakula vyenye protini nyingi, kula wanga, kula mafuta. Wanga na mafuta ni kwa ajili ya nishati. Protini inaenda kujenga. Kula kwa kiasi kikubwa vyakula hivi ili uweze kukuza mwili wako kwa haraka. Usipokula guys, hauwezi kuongezeka. Nakwambia tu wazi. Hata kama ukifanya mazoezi yote niliyokuambia, usipokula hauwezi kuongezeka. Kuna tofauti. Mfano wa vyakula vya wanga, tuna wali, tuna ndizi, tuna viazi, tuna maharage na vinginevyo vingi. Angalia video hii ambayo nimeelezea vyakula vya wanga. Tajitahidi kuweka link guys, huwa nasahau.
Tafadhali kama nitakuwa nimesahau kuweka link niandikie sehemu ya comment hapo nikumbushe, kwa sababu ni ya muhimu sana. Nataka mzione hizi video za vyakula ili muweze kuelewa zaidi upande wa vyakula. Vyakula vya mafuta, mfano parachichi lina mafuta mengi, karanga, korosho, mbegu za maboga. Hivi vyote ni vyakula vyenye mafuta mazuri. Sijakwambia ule mafuta ili mradi mafuta, ni mafuta mazuri ili akafanye kazi ya kufanya nini? Ya kujenga guys. So that's all for today guys. Asanteni kwa kuangalia video hii mpaka muda huu. Naomba kama una swali uniulize sehemu ya comment hapo chini. Na kwa wale ambao watahitaji niwatengenezee program kamili, yaani mwongozo wa mazoezi pamoja na mpangilio wa chakula, hakikisha unanitafuta kupitia namba zangu za WhatsApp. Nitakutengenezea program kulingana na vipimo vyako na pia nitakufuatilia kuhakikisha unapata matokeo mazuri. Okay guys, kwaherini, tuonane katika video zijazo. But anyway, kabla hatujaondoka, kabla mjaniacha, niachie comment hapo ni video gani ambayo unahitaji nitengeneze next. This time nitajitahidi sana sana, nitajitahidi kuweka video mara kwa mara, sitapotea kama ambavyo nilipotea. Nitajitahidi sana, kwa hiyo niandikie comment hapo chini ni video gani unahitaji kuiona kwa mara nyingine. Okay guys, kwaherini, tuonane katika video zijazo.